Unahisi ni matokeo ya kujaribu kuonyesha nani anautawala, nani ana nguvu, ndio maana mambo kama haya yanatokea?
Nahisi kwa kikubwa ni tamaduni ambazo hazijakuwa challenged, hatujazi Exactly.
Hatujaziuliza kwa nini zipo hivyo.
Na pia kwa sababu ya the system iliyopo, si ndio? Kama kwenye jamii tofauti, ndio labda wakazi wa Dodoma mjini, Dar es Salaam ni tofauti, tamaduni kidogo zinabadilika, lakini kwenye tamaduni zengine ambazo bado zimebaki very traditional, bado wanaenda na ule ule mfumo ambao wamekuwa nao. So for as long as hatuzi challenge, hatuulizi maswali kwa nini, au inaleta changamoto gani, au yani what is the thinking behind it? Yani inasaidia nini kuwa na representative mmoja, na kwa nini ni awe baba, awe mwanaume? Tukishaanza kuelewa kwa nini hiyo system ipo hivyo, tunaweza sasa tukaichallenge na kuibadilisha.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.